Tunaanza na habari za kitaifa. Jijini Dar es Salaam tuna taarifa ambayo mwandishi wetu imesema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua mradi wa mabasi yaendayo haraka DART jijini Dar es Salaam kwa kutumia mabasi hayo kutoka kituo cha Kivukoni hadi Kimara Mwisho ili kuona hali ya utoaji wa huduma kwa watumiaji wake.
Baada ya kutumia usafiri huo wa mabasi yaendayo haraka kujionea namna ya utoaji huduma, Waziri Mkuu Majaliwa ameeleza kuridhishwa kwake na utoaji wa huduma katika mradi huo na kusema serikali imebaini baadhi ya dosari kadhaa ambazo itahakikisha inazitafutia ufumbuzi. Tujiunge na mwandishi wetu Aaron Mrekaria mwenye taarifa zaidi.
Ukataji wa tiketi katika kituo cha mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni mmoja wa abiria wanaotumia usafiri huu. Akizungumza katika kituo cha Kimara Mwisho jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amebaini baadhi ya changamoto zinazojitokeza katika huduma hiyo, ikiwemo changamoto kwa baadhi ya vifaa vya ubebaji wa mizigo.
Na mengine ambayo nataka tuboreshe ni matumizi ya ukataji wa tiketi. Sasa hivi wanatumia mtandao wa simu. Matumizi ya simu yanapoanza saa 1 kunakuwa na kuchelewa kidogo, lakini inaenda vizuri. Tunawaomba sana Watanzania, kila mmoja aende na tiketi iliyo rasmi. Ukienda na tiketi ya jana, tumeagiza watu wa namna hiyo wote wachukuliwe hatua. Ukija na tiketi ambayo imetumika, lazima utagundulika. Na kwa kuwa jeshi la polisi sasa tumeungana nalo na ile system ya security ambayo iliyoko pale, usije uingie kwenye matatizo utakapochukuliwa hatua pindi utakapoonekana unataka kugushi kwa kutumia tiketi ambayo imeshatumika.
Kwa upande wake, kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Mohamed Mpinga amesema jeshi la polisi litachukua hatua zaidi za kiusalama katika miundombinu hiyo.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la kuzingatia sheria ndio la muhimu zaidi, na hili amelisisitiza hapa juu ya matumizi ya vyombo vingine vya moto kutumia njia hii ni marufuku, na tumeshaanza kusimamia. Tutachukua hatua kali kwa bodaboda, maguta, bajaji, na tunasema marufuku hata magari ya serikali, mashirika ya umma kutotumia barabara hii, lakini vile vile kuhusu watumiaji wengine wa barabara.
Baadhi ya wakazi waliokutwa katika kituo hicho wamezungumzia matumizi yasiyofaa ya vituo vya mabasi yaendayo haraka, huku baadhi yao wakizungumzia tatizo la upatikanaji wa chenji na huduma kwa wazee.
Wao utaratibu wa kuingia kwenye mabasi hawana utaratibu mzuri, afadhali wangeweka foleni, kwa sababu kuna kama pale Msimbazi pale kuna watoto wa shule wanazidi wazee nguvu, wanakaa kwenye viti. Unaona bwana, hawana utaratibu mzuri. Alafu sasa kwenye chenji hapo ukitoa shilingi 700 wanakwambia 50 hawana. Sasa wakifika tumia shilingi ngapi?
Mabasi yaendayo haraka yalianza kutoa huduma mapema mwezi huu. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mrikaria, TBC.